Kuchaguliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kuwa wajumbe wa kamati hii, jamani, ni lazima tuna deni la kwamba tutakumbukwa kwa lipi. Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya ulinzi na usalama wa wanawake mkoa wa Mwanza, ambao ni utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto awamu ya pili. Ni mpango wa miaka 5, na dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba Tanzania bila ukatili inawezekana. Na ukiangalia kupitia mpango kazi huu, nguvu kubwa zinatakiwa kuwekwa kwenye kuzuia aina zote za vitendo vya ukatili kabla havijatokea. Kwa hiyo kupitia kamati yetu ya mkoa wa Mwanza ambayo mwenyekiti wake ni katibu tawala na mwenyekiti mwenza kwa mwongozo mpya anatakiwa atokane na wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo nilichaguliwa mimi, tumeendesha mafunzo ya siku 3 ya kujengea uwezo kamati ya ulinzi na usalama wa wanawake na watoto mkoa wa Mwanza, na lengo likiwa kwamba baada ya kujengea uwezo kamati tumetoka na maazimio yafuatayo. Azimio la kwanza ni kwenda kuandaa mpango kazi ambao unaendana na mazingira yetu. Kutoka kwenye mpango kazi ule wa taifa tuje tutengeneze mpango unaoaksi mahitaji halisi ya mkoa wa Mwanza, tukihusanisha na yale maeneo 8 ya mpango wa taifa. Lakini azimio la pili ni kwenda kuainisha wadau wote wanaotekeleza afua mbalimbali za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ili kuimarisha uratibu na matumizi mazuri ya rasilimali. Lakini eneo lingine tutakuwa na uzinduzi wa utekelezaji wa mpango huu ili kuhakikisha tunaweka msukumo sasa wa nguvu za pamoja, jamii, serikali na wadau. Lakini hususan kwa eneo la Mwanza pia tutaainisha maeneo yote hatarishi yanayochangia kuchochea vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, wanawake na watoto, na tutahakikisha pia ushiriki wa sekta binafsi unakuwa ni muhimu sana kupitia mpango huu ili tuweze kupata matokeo makubwa. Kwanza nichukue fursa hii kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba moja ya vipaumbele vya serikali yake ni kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na utaona dhamira hiyo njema ya serikali ni kuandaa mpango huu unaoimarisha uratibu. Ukichukua wakati wa awamu ya kwanza ya mpango kazi ambao ulianza 2017 hadi 22, kiwango cha ukatili kwa mkoa wa Mwanza kilikuwa ni 60%. Lakini baada ya kutekeleza mpango kwa awamu ya kwanza kimeshuka kutoka 60% hadi 47% ambalo utaona. Lakini mimba za utotoni kwa mkoa wa Mwanza zilikuwa ni 28%, lakini zimeshuka kutoka 28% hadi 17%. Lakini kingine ambacho mimi nataka nikizungumzie, pamoja na mafanikio hayo, ni ukweli usiopingika, iwe kupitia vyombo vya habari, iwe kupitia kwenye jamii tunazoishi, bado kuna vitendo vya ukatili vinaongezeka. Na moja eneo tulilofanikiwa ni kufanya jamii isinyamazie ukatili. Kutokana na uelewa, ongezeko la uelewa miongoni mwa makundi yote ya jamii, ufichuaji wa vitendo vya ukatili umeongezeka kama kielelezo cha ongezeko la uelewa, ambayo imepelekea pia ongezeko la utoaji wa taarifa kupitia mifumo mbalimbali. Sasa kama hivyo ndivyo, nina maana awamu hii ya pili ni namna gani tutahakikisha tunaimarisha mifumo yote kuanzia kaya, kuanzia mashuleni, maeneo yenye mikusanyiko mbalimbali, tunakwenda kuimarishaje sasa mifumo ya ulinzi na usalama wa watoto iwe. Utaona changamoto kubwa inayotukabili kwa sasa ni malezi ya watoto. Malezi ya watoto, chukua kwa mfano, pamoja na ukweli usiopingika wa utafutaji wa kipato tulichonacho, ni waombe wazazi wenzangu kote nchini kwamba tupate muda wa kuogesha na kukagua watoto wetu, kwa sababu unakuta mtoto kalawitiwa miezi 6, baba mama anaamka labda kwenda sokoni, labda kwenda kazini. Tusiache kufanya jukumu la kulea watoto libaki kuwa la wafanyakazi wa ndani maarufu kama house girl. Pamoja na ubize tulionao, tupate muda angalau mara mbili au mara moja kwa mwaka. Lakini pia eneo lingine ambalo mimi ningependa kutahadharisha wananchi, sasa hivi kulaza watoto wetu na ndugu au Wageni wanaoingia kwenye majumba yetu sio eneo salama. Ifike mahala sasa, pamoja kuwa tunapenda wageni, lakini ni vizuri tuchukue tahadhari zote. Tumeshuhudia idadi kubwa ya watoto wanaolawitiwa na kubakwa. Wamebakwa au kulawitiwa na watu wenye mahusiano ya kawaida ya karibu ambao waliaminiwa kwamba mikononi mwao ingekuwa salama. Lakini tuombe wamiliki wa shule, serikali pamoja na taasisi binafsi, nyumba za ibada, ni namna gani watakwenda kuimarisha matumizi ya vyoo na mabafu yaliyoko kule ili kulinda watoto kunapokuwa kunaendelea shughuli za ibada, makongamano, mikesha. Lakini eneo lingine ni siku za sikukuu, kwamba siku hizi watoto wengi, isitoshe tu kwa wazazi kuwa wanapika pilau na kuwanunulia watoto nguo siku za sikukuu na kumpa shilingi 500 au 2000 akatembee. Kwa mazingira tulionayo ya sasa ni hatari sana unapomwachia mtoto. Kama imebidi mtoto wako unampenda, toka naye. Kama huwezi kutoka naye, kaa umlinde, kwa sababu changamoto za mmomonyoko wa maadili ni kubwa sana kwa mazingira ya sasa, na itabidi tuwekeze nguvu nyingi sana kupitia mpango huu.